Habari yako?
Salama baba.
Kwema.
Safi.
Wanakuita nani?
Na baba wananiita Nyoni.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Baba mimi mwamnyama mimi.
Mnyama. Sasa unazungumziaje huu mchezo umetoka kumalizika sasa hivi?
Aha. Sasa ndio, sasa iko hivi. Yanga kiuhalisia leo aliingia katika tempo ya chini sana. Na unajua kawaida unapokuwa unacheza na mpinzani wa namna hii na kwa stage ya namna hii. Kwa hiyo lazima la kwanza unapoingia kwanza lazima dakika 15 zile za mwanzo mshambulie mpinzani. Angalau ukikosa dakika 15 za mwanzo tafuta dakika 15 zile za mwisho. Angalau utafute nini? Utafute goli. Lakini kilichonishangaza zaidi ni kwamba Yanga ile tempo alionyesha toka mwanzo anacheza mpira ule ule na hakubadilika. Na ukitaka kujua hilo, hawa Waarabu wana akili sana. Waarabu wana B tatu katika mpira kitaalamu. Kuna kitu kina B ya kwanza tunasema lazima uwe na ball. B ya pili lazima uwe na kitu kinachoitwa beam. B ya tatu kuna kitu kinachoitwa balance. Kwa hiyo sasa wale Waarabu walikuwa wako fiti kila idara. Ndio maana leo mchezaji wa Yanga, mchezaji mle Mwarabu alikuwa akichukua mpira huyu anaondoka na idadi ya wachezaji watatu wa Yanga. Lakini wao Yanga walichokuwa wanakifanya, Waarabu walivyoona kwamba hawa jamaa wana delay, wakatumia mbinu ambazo tunaitwa zile locomotive zile movement. Mnaenda mnashambulia kwa pamoja, mnarudi zote kwa pamoja. Kwa hiyo ina maana ndio maana Yanga alikuwa amezidiwa kwa staili ile. Na Mwarabu ana akili. Anapokuja ugenini anatumia namna gani ya mpira nicheze. Akatumia zile long balls. Kwa maana kwamba baada ya kuangalia kwamba Yanga kule nyuma ni wabovu, akina Mwamnyeto, akina Baka, akina nani wale watoto, si ndio? Basi akawa anatumia pia, akabakisha watu watatu ambao ni wanne. Kwa hiyo akawa anatumia zile turning, zile points ambazo zilikuwa, ndio maana unaona Waarabu walipiga mipira zaidi ya 7, 8 mpaka 10. Mwarabu alionekana bora mwanzo hadi mwisho. Sikilize kwa makini. Nishasema toka mwanzo. Mechi ya kucheza kuanzia mechi za finali, nusu finali, kuna utaratibu wa kucheza hizo mechi. Umeelewa? Kwa hiyo unapokuwa la kwanza unachotakuwa kama mimi niko nyumbani kwa sababu kuna finali mbili. Umeelewa? Na kitu ambacho mimi kocha alinishangaza sana wa Yanga. Mimi nilikuwa nategemea lazima katika ile forward line yake angeingiza watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kukimbia na mipira na kukaa na mipira. Mfano alitakiwa upande wa kushoto na upande wa kulia. Kama amekaa kule Msonda, upande wa kulia labda angetafuta amemweka Morrison. Alafu Aziz Ki kwa sababu ile ni super sub asingeingiza kipindi cha kwanza. Angemtuliza kwanza angalie kwamba je, hawa Waarabu wanatumia mfumo gani ili niweze kuja kupambana nao. Umeelewa? Lakini alichokifanya yeye akaingiza wale watu ambao alikuwa anajua kwa akili yake, ngoja nitumie kwanza kukaba, alafu baadaye niingie kushambulia kama anavyotumia zile mechi zingine. Lakini Waarabu alishakuta ameshaingia katika mfumo wa Waarabu. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia limemwangamiza kocha wa Yanga. Ni kocha mzuri. Na sisi tunaombea ikiwezekana mechi ya marudiano tarehe 3, mpira inawezekana apindue meza achukue kombe. Lakini kiuhalisia mimi nilivyoangalia wale jamaa wako fiziki kwenye miguu yao, kwenye yani kila kitu, idara zote, mipira ya juu, mipira ya chini, mipira ya kila aina. Sawa? So ni watu ambao ni wazuri sana. Kwa hiyo ina maana wakiwa nyumbani pale, Yanga ajiandae. Yanga ajiandae, kuna mvua ya magoli inakuja. Sio chini ya goli 3 au goli 2 bila. Yanga anakula pale.
Asante sana.